Sasa hivi mambo tunaenda kwa utandawazi, mume wangu, mambo yamebadilika. Eh? Yaani wewe unabaki na uzamani wako huo huo. Wewe kila kitu utasema dini, dini. Muda mwingine unakosea. Wewe sijui ni mtu gani hata. Unanchosha.
Hiyo ni dhambi mke wangu, haifai.
Habari chief.
Ah, salama, karibu.
Asante chief. Nashukuru nimekukuta ukiwa ni mzima wa afya. Nimefika hapa nimekuletea ripoti kuhusiana na kampuni jinsi inavyoenda. Naona kuna vitu haviko sawa kutokana na ile kampuni ambao ulisema nijaribu kuwakagua na kujaribu kusaini nao mikataba. Naona si kampuni sahihi sana sisi kufanya nao kazi,
Kivipi?
kwa sababu mikataba yao sio rafiki. Tunapaswa kuwa makini sana juu ya hichi kitu boss.
Vipi kuhusiana na ile kampuni ya wale jamaa wa Rwanda?
Jamaa wale wa Rwanda na hii kampuni wanashirikiana boss. Tunapaswa kuwa makini sana boss, tusije tukaingia mgogoro na serikali na makampuni yaliyotuamini akatupa ile tenda zaidi, kwa sababu nimeona ni wale wale na ile kampuni. Boss, nilikuwa naomba usitishe likizo yako urudi kazini, kwa sababu unaona kazi zinanizidia, ili tuendelee pamoja.
Sawa. Lakini kuna kijana yule nilikupa afisa masoko. Vipi kwani hakupi ushirikiano mzuri?
Oh, yule sales market ni Samson. It's not a good person. So yule kijana anatumia vyeti feki. Tunapaswa kuwa makini zaidi na yule tunapaswa kumuondoa pale haraka zaidi, ili tutafute kijana mwingine zaidi ambaye atatuvusha kwenye kampuni yetu, lakini yule hatufai boss.
Ni kweli hicho unachoniambia?
Ndiyo, nina uhakika na hicho kitu. Nimejaribu kufanya uchunguzi, vyeti si vya kwake. Yule kijana tunapaswa kumuondoa haraka zaidi ili tupate kijana mwingine ambaye ni professional nzuri, ili atuvushe kwenye malengo tuliojipangia chifu.
Sawa. Nimekuelewa. Hapa sasa na lazimika nivunje ratiba yangu na nivunje likizo yangu nirudi kazini. Na kikubwa zaidi ni kwamba naona tuanze na zoezi lile la watu wa Zimbabwe. Kwa sababu unajua Zimbabwe ni boda, ni karibu na South Africa. Na pale nahitaji mzigo kutoka South ufike Zimbabwe kwanza, alafu ndo tufikie sisi. Nahitaji sana sana bidhaa inayotoka South. Na isitoshe, serikali wanatuamini.
Imetoka vizuri sana. Ngoja nijisnap moja na wewe hapo. Afu ni post TikTok. Sasa si utabasamu mume wangu. Sasa ndo nini?
Mke wangu, haya mambo katika dini hayafai. Hii ni dhambi kwa mke wa mtu, hata usiwe mke wa mtu, kwa mwanamke yoyote kujiposti posti ni dhambi. Kujianika kwenye mitandao, mke wangu, ni dhambi.
Yaani wewe kila kitu utasema dini. Dini dini, kila kitu dini. Hivi mume wangu wewe kila kitu wewe utakuwa unaongea tu mpaka lini? Eh? Kujisnap dhambi, kuposti dhambi, kuomba ruksa sijui usipoomba ruksa dhambi. Mume wangu, hebu vitu vingine upunguze. Kwani mimi kufanya hivi jamani ni kitu gani kibaya? Nakosea nini? Sasa hivi mambo tunaenda kwa utandawazi mume wangu, mambo yamebadilika. Eh? Yaani wewe unabaki na uzamani wako huo huo. Wewe kila kitu utasema dini, dini. Muda mwingine unakosea. Wewe sijui ni mtu gani hata. Unanchosha.
Hiyo ni dhambi mke wangu, haifai. Wacha kabisa mambo ya kujiposti posti.
Kwanza liwalo na liwe mimi na posti. Kwanza umeambiwa kweli mtu alioposti? Eh? Mimi nikiposti najiuza. Nikiposti mimi najitangaza. Nikiposti mimi kuna kitu gani kitabadilika? Mimi ni mke wako tayari. Eh? Muda wote niko hapa ndani. Sitoki nje nikaenda popote. Mimi sifanyi chochote kibaya mme wangu. Eh?
Unapofanya hivyo hauna tofauti na wale wanaodanga, wadangaji. Wote wapo kwenye mitandao na shughuli zao ndo hizo hizo za kujiposti. Wewe ni mke wa mtu, jistiri. Ndoa inataka stara.
Stara ipi mume wangu unayesemea? Mimi stara si, yaani mavazi yangu yenyewe ya stara. Eh? Sije kuvaa nguo fupi mimi mume wangu. Eh? Sitembei uchi. Au unasema stara ipi nisoijua? Ina maana kuposti ndio nakosa stara mie?
Mke wangu, stara haimaanishi kuvaa nguo ndefu tu. Hivi viganja vyako vikiwa uchi na uso wako, hiyo sio stara, huo ni uchi. Eh? Kwa nini akuone mwanaume mwingine nje na mimi niko hapa ndani kujipaka mashedo kama hivyo? Sababu kujisnapu? Hiyo haifai, haifai mke wangu.
Basi basi inatosha. Sitaki tena. Yaani wewe unaongea ni shida kuolewa na wanaume wazee jamani nyie. Umri wako ushasogea, naomba utulie. Niache mimi sasa hivi ni enjoy kwanza hapa TikTok jamii kidogo tu kuposti mtu kashaanza kuongea. Niache. Bora hata ningeolewa na kijana mwenzangu. Yaani wewe wivu tu nakusumbua.
Mpaka sasa nimepokea email zaidi ya 10 kutoka taasisi zingine. Na kuna shirika la NF, wale nao pia wamehitaji huduma yetu.
Lakini kitu ambacho nilichogundua ni kwamba ni lazima tujizatiti. Lazima tujizatiti katika uwajibikaji. Ukiwa kama general manager, wewe ndio nimekupa mamlaka na utaratibu wote. Kama kuna mtu yoyote unahisi kwamba utendaji wake wa kazi haupo sahihi, hakuna budi kumuondoa. Mimi nafikiri kampuni wale jamaa wa Zimbabwe wanatufaa sana eh?
Oh, good idea. Najivunia sana kufanya kazi na mtu kama wewe, mkurugenzi. Karibu sana. So wale watu wa Zimbabwe tunapaswa kufanya nao kazi zaidi kwa sababu ni good company, ni watu professional. Tunaweza tukafanya nao kazi tukapata kitu, tukapata faida kubwa sana. Ukizingatia pia kampuni yetu bado ni changa, tunapaswa tupate watu sahihi ambao tutafanya nao kazi na tupate maendeleo zaidi makubwa, ili kampuni yetu ije kuwa kubwa zaidi baadaye.
Okay, asante sana. Sasa mi bwana nikuombe kidogo nisubiri hapa angalau nikamshtue shemeji yako afanye haraka kidogo kukuandalia kidogo chochote kitu.
Hakuna shida mzee. Barua yenu tumeipokea na kama nilivyotambulisha hapo awali, mimi ni mjomba mtu huyo binti mnaohitaji, na huyu hapa pia ni mama yake ambaye ni dada yangu mimi. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitaenda sawa kama kilivyopangwa, na naomba utakapoondoka hapa uondoke na 50% au 100 za kujibiwa majibu yenu mazuri.
Asante kwa mapokezi yenu mazuri, na nikiwa na imani kwamba ombi langu limetakubaliwa, tutengeneze familia moja.
Hata familia yenu naijua vizuri sana. Hata yule kijana alipokuwa mdogo namjua vizuri sana. Sijui elimu itakuwa imembadilisha kwa wakati huu.
Kijana wangu yuko vile vile, utulivu ni ule ule, heshima ni zile zile. Sidhani kama amebadilika, na nikiwa na matumaini kwamba hajabadilika. Msiwe na wasiwasi kwa hilo, kijana wangu yuko vizuri sana.
Kwa hiyo nafikiri ni kitendo cha nyie mkae mkisubiria tu majibu.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa kutukaribisha kwa upendo.
Nakaribishwa tena.
Asante.
Hivi uliwezaje Samira yani?
Ilikuwa ni ngumu sana, ila nilihangaika sana kukutafuta. Nilikuja mpaka nyumbani kwenu sikupata msaada wote. Basi ndio ikawa hivyo.
Kwani ulikutana naye wapi?
Kuna siku nilienda bichi na mdogo wangu, na yeye alikuwepo pale, sijui anafanya mazoezi sijui vipi, jicho lake likaniona, tukaanzisha mahusiano mpaka hivi kama mume wangu nimekuwa mke wake.
Vijana, tangu nilivyofika hapa sijakuona. Sijajua ulikuwa umeenda wapi.
Nilikuwa nipo hapo nyuma.
Okay, sawa. Tumetoka kupokea ugeni nusu saa zilizopita. Na ugeni huo unakuhusu wewe. Unatakiwa uende uwe mke wa mtu. Labda tusikilizane kwa makini. Tuna barua ipo ndani, inatakiwa ijibiwe. Na ili tuweze kujibu barua hiyo, inatakiwa wewe ndio utuambie. Yaani tunasubiri majibu yako wewe. Na sio kwamba tulishindwa sisi kujibu barua au hatuna uwezo, lakini lazima na wewe tukusikilize. Kwa sababu wewe ndio unayekwenda huko unakotaka kupelekwa.
Samahani mjomba kama nitakuwa nimekosea, ila hata mama pia samahani kama nitakuwa nimekosea. Lakini kusema ukweli mimi sipo tayari kuolewa na mtu aloleta hiyo barua.
Unasemaje wewe? Hauko tayari? Kwa sababu gani hauko tayari?
Sawa sawa. Sio mbaya hata.
Ila ukumbuke hapa wewe unaiba.
Mimi ni mwizi mstaarabu, kwa uwe na amani kabisa.
Kikamatwa.
Ah, na mudu yule mtu. Anisumbui wa kawaida sana, kwa uwe na amani.
Hapana mama, ni kwa sababu mimi na mtu wangu
Usinitafutie balaa wewe mtoto. Nasema usinitafutie balaa. Na mpenzi wako?
yupo pia ametaka alete barua hata yeye. Sema leo imetokea kama ajali, huyu aliokuwahi kuleta yeye.
Kaka, hivi unamuelewa huyu?
Hivi vijana, unataka kuniambia huyo mtu tunayemzungumzia ni tofauti na hii barua tuliokuwa nayo humu ndani?
Ndiyo yupo.
Na kama yupo, kwa nini hakuanza kuleta yeye?
Yaani mjomba hata yani iko hivi. Ndani hizi siku mbili hizi alikuwa amepanga yeye ndo aje. Sasa nashangaa huyu aliokuleta.
Hebu naomba unisikilize. Mtu huyo tunataka kukuozesha kwake yeye ni mtu mzuri tu, tena kijana kama wewe, mwenye sifa nyingi tu. Anafanya kazi Muhimbili pale, mamba specialist. Kwa hiyo mimi kama mjomba wako nitajisikia furaha na kuozesha sehemu ambayo mimi najidaia. Sitaki uniletee watu ajabu ajabu hapa. Nadhani unanijua vizuri.
Sio kwamba nataka kuaibisha, lakini mjomba, kama nilivyokuambia, yupo mtu ambaye nampenda. Hata hivyo naye pia anataka alete barua hivi karibuni.
Rehema.
Abe mama.
Unamjua huyo kijana?
Mama, kusema kweli mimi simjui.
Au ndo mnavyoambiana humo chumbani mkikaa?
Mimi simjui kabisa.
Na utakuwa unamjua.
Simjui mama.
Utakuwa unamfahamu.
Simfahamu. Mimi simjui.
Dada, labda na yeye tumpe nafasi ya mwisho,
Nafasi gani hiyo?
kwa sababu na yeye ana haki zake za msingi. Kwa kuwa yeye ametuambia ana mtu wake, sisi kama wazazi hatuwezi kuingilia jukumu lake, kwa sababu yeye ndiye anaenda kuishi. Kwa kuwa barua iko ndani na nafasi ya kujitetea, mimi nilikuwa naomba yeye kama yeye aongee na huyo mwenzake. Hatujajua tuongea naye vipi, kama wataletana hapa au kama wataleta na yenyewe barua, ili sisi tujue tunafanya nini. Nakupa siku hizi
Mbili.
usipoleta chochote kuhusu huyo bwana, hii barua naijibu na utakwenda kuolewa tu.
Ndio maana yake.
Nafikiri tumemaliza.
Sawa, nimeeleweni. Na pia nawaahidi ndani hizo siku mbili nitakamilisha, kwa sababu naye ilikuwa ni dhamira yake kuja.